Je, unasumbuliwa na ndoto ambazo zinakutokea za mambo ambayo yameshapita? Kwa mfano labda upo shule, kwa mfano upo darasani, upo katika vyuo vya shule, vya chuo, sehemu tofauti tofauti ambazo ulishapita kabla. Si kitu cha kupuuzia. Katika kitabu cha Ayubu sura ya 33 mstari wa 14 15 ukisoma, Biblia inasema kwa kuwa Mungu hunena mara moja, naam hata mara pili, ajapo mtu hajali. Katika ndoto, katika maono ya usiku, usingizi mzito wajaliwapo watu katika usingizi kitandani. It's okay. Kwa hiyo anayofunua hayo ni Mungu, kwamba anataka wewe uweze kujua kuna kitu kinachokuja katika maisha yako. Kitu ambacho unatakiwa ukielewe ni kwamba chochote kinachokuja kwako kinatoka katika ulimwengu mwingine. Kwa mfano, kuna vitu ambavyo vinaenda viral katika mitandao na sehemu zingine, lakini operation kubwa sasa hivi inatoka katika roho za maji au marine spirit au water spirits. Hizi ni roho ambazo zinafanya mambo na impact kubwa sana katika ulimwengu na kusababisha mambo mengi. Kwa mfano, unaweza kukuta watu wanafanya udangaji na vitu kama hivyo, na kitu chochote ambacho kinaenda kuwa viral, very viral na kikaharibu mahusiano. That is a spirit from marine. Ni roho za bahari, za maji, za sehemu zozote zinazohusishwa na maji. Lakini kuna roho mbalimbali, kwa mfano za uasi, kuna roho inaitwa Absalom spirit, kuna roho inaitwa Delila, tuna roho inaitwa Jezebel, kuna roho mbalimbali ambazo pengine umezisikia na utaendelea kuzisikia. Kwa nini tunaangalia hizo roho? Tunaangalia hizo roho kwa sababu tunataka tuone namna gani ya kuweza kutibu matatizo yetu. Kwa hiyo sosi ya vitu hivi ambavyo unaviona usiku, kitu kimoja wapo kinatokea katika ulimwengu wa roho. Kuna roho mbaya sana ya ucheleweshwaji au inaitwa delaying spirit au hesitation spirit. Hii ni roho ambayo inakuja special, kazi yake ni kukufanya uwe stagnant, uchelewe sehemu. Kwa mfano general, katika Afrika tuna changamoto moja ya kuchelewa, na changamoto hii ya kuchelewa katika Afrika tunaweza tukaiona anyway, hata wewe katika maisha yako, maisha yetu ni kwamba utakuta unaenda sehemu unasema okay, samani nimechelewa dakika 1, nimechelewa dakika 2. Lakini kwa nini uchelewe? Ni kwa sababu kuna force behind ambayo inakufanya wewe uchelewe katika lile eneo. Kwa Mungu anakuonyesha kwamba kuna roho za ucheleweshaji zimeingia katika maisha yako. Hizo roho za ucheleweshaji lazima uweze kudili nayo. That is the delaying spirit, hesitation spirit. You think about a business and you are not starting it. Kila siku unafikiria biashara lakini hauianzi. Kinachokuja ni kuona aibu, kinachokuja ni kuona kusita, kuogopa, nitapata wapi mtaji, nitapata wapi pesa. Kuna watu wanaanza hata na hicho ulicho nacho na kidogo ya hicho ulicho nacho wewe. Ni kwa sababu gani? There is a hesitation spirit, roho ya kuchelewa inataka wewe ubaki eneo ulipo. Ndio maana unarudishwa shule, unarudishwa, unapewa adhabu, na hiyo adhabu unaweza ukaona adhabu ikawa sio tafsiri ya adhabu, lakini ni eneo fulani katika maisha yako ambao haulifanyii kazi. Kwa hiyo kuna kitu katika maisha yako unakipitia kama vile adhabu, ili kwamba ujue unatakiwa ukae sawa. So stagnation spirit is a delaying spirit, is a hesitation spirit. They are in the same department, they operate in the same way na characteristics zinafanana.